Kitu ambacho kinamfanya Diamond Platnumz aendelee ku stand out kwenye muziki wa Afrika ni uwezo wake wa mkubwa wa kuwa versatile artist. Huyu ni msanii ambaye anaweza kuingia kwenye genre tofauti na kila anachogusa akikifanya kinaonekana kama ni eneo lake. Akiimba Bongo Flava, hey, amini usiamini, anakupa ladha halisi ya Tanzania kiasi kwamba unaweza kudhania jamaa hajawahi hata kuimba kwa Kiingereza, hasa kwenye nyimbo kama Mapozi ile ambayo amemshirikisha nani anaitwaje huyu kijana mdogo huyu, pia kuna Msumari, ni utoto tu, lakini akihamia kwenye Afrobeat anabadilika kabisa na kuimba kwenye style ambayo unaweza kudhania ni msanii wa Kinigeria. Akiguza pia amapiano, nayo ni story nyingine, anaingia kwenye vibe mpaka unaweza kudhani ni msanii kutoka Afrika Kusini. Na kinachowavutia zaidi ni kwamba pamoja na uwezo huo wote, Diamond ni Mtanzania kabisa, yani baba mama wote wa Tanzania. Kwa sasa kionjo kutoka kwenye wimbo wake mpya wa Amapiano ndicho kinacho trend, na hii ni reminder nyingine kwamba Diamond si msanii anayefungiwa kwenye genre moja. Anaweza kubadilika kuendana na saundi mpya na bado akaacha utambulisho wake. Tanzania, lakini versatility yake ni ya kimataifa. Basi tunazidi kufuatilia habari hizi na iwapo tutapata geni, bila shaka tutakuwa tukikujuza.
Thank you for choosing Kenado Media as your primary news platform. Kwa kuendelea kutazama video zetu, unatutia moyo kufanya utafiti na kukuandalia taarifa kutoka kote duniani. Cha kufanya wewe ni kusubscribe, kucomment, kulike na kushare kwa watu wengi zaidi. Kenado Media, home of trends.